Mwanangu. Inakuwaje? Ah, fresh mwanangu, mimi sielewi kabisa hapa. Vipi huko harakati za kazi huko tunasemaje?
Mume wangu.
Kwa fresh hamna shida. Haya.
Mimi nakutafuta kumbe upo huko.
Ndiyo mke wangu. Niko hapa.
Haya, na leo tena sijui utaniambia nini tena, maana kila siku ukienda huko kufanya kazi unarudi huna hata mia. Na hali yangu hii nilionayo nafanyaje?
Najua mke wangu yote hayo. Haya yamepitiwa tu mke wangu. Ila nakuomba vumilia mke wangu. Hii ni hali ya kawaida kwa wanadamu, hasa kwa sisi ni kipato cha chini. Nipokea simu ya kazi mke wangu kwa washikaji zangu kule. Ngoja niende nikahangaike hangaike kule. Kazi yoyote mimi nikafanye. Mambo yatakuwa sawa mke wangu. Ila kwa siku ya leo kuna unga ndani kidogo mke wangu, koroga hata uji unywe. Angalau usishinde njaa mke wangu. Nikipata chochote kitu kule, nitakubebea chakula chochote ili tuje kula hata usiku. Sawa mke wangu. Jikaze mama.
Kweli nishindie uje na leo? Kweli? Mume wangu, najua kweli maisha ni magumu, lakini kila siku ndo hakuna kabisa, kila siku na kila siku unatoa mguu wako hapa. Kazi yangu mimi nakuombea mume wangu, nakoenda huko fanikiwe, ulete chakula, lakini kila unavyoenda ukirudi hata mia hakuna. Unaniambia nimefanya kazi sijalipwa. Unafikiri haya maisha tutafika kweli?
Ndio mke wangu, tutafika tu.
Mungu asifiwe.
Jikaze mke wangu. Nakuomba usilie, hali yako naijua sana. Na magumu unayopitia yote nayajua. Mimi ni mwanaume najikaza. Ila wewe ni mwanamke. Nakuomba uvumilie na wewe. Kesho utafurahi. Kesho Mungu ndiye anajua, sisi hatujui wewe, kesho tutafurahi. Naomba utulie mke wangu. Sawa mke wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa.